Asante Bwana Yesu kwa asubuhi tena hii ulionipa mfalme, na kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Bwana Yesu, naomba napenda kufanya kazi zangu za mikono yangu mfalme, naomba ukanitangulie, ukaniokoe na kila roho chafu za shetani, roho za ibilisi, naenda kuzikataa kwa damu yako mfalme. Naomba ukaniokoe na ajali na kila roho za ibilisi shetani zisiwe pamoja nami. Katika jina la Yesu nikiomba na kuamini kwamba wewe utakuwa pamoja nami. Amen. Shikamoo bosi.
Kwa hiyo hapa ni kanisani au ni nyumbani kwangu?
Hapana bosi. Ni nyumbani kwako.
Umeshapafanya hapa kanisani?
Hapana bosi.
Hivi kwa nini wewe uelewe kila siku? Tunakwambia kabisa, huu ni muda wa kufanya kazi. Hapa umekuja kufanya nini? Kusali au kufanya kazi?
Kufanya kazi bosi.
Sasa hivi unafanya nini?
Hapana, nilikuwa namalizia kusali.
Kazi umeshafanya zote?
Ndiyo bosi.
Nguo za watoto kule mbona nimetoka kule nje ni chafu, hujafua, hazijatakata kabisa, kwa nini?
Hapana bosi, nimefua.
Nguo ni safi zile?
Ndiyo bosi.
Nikikupeleka sasa hivi pale utakuta zile nguo ukiziangalia wewe mwenyewe utakuta ni safi.
Ndiyo bosi, na uhakika.
Vyombo umeshaosha?
Ndiyo.
Kule uani kule pote nimepita. Mbona pachafu?
Nimefanya usafi kote bosi, nimeshamaliza.
Vyombo vyenyewe hapa, angalia vyombo vyenyewe hapa vilivyo vichafu kabisa. Huko hapa kwangu umekuja kufanya kazi. Sawa?
Ndiyo.
Na hapa huko kwa ajili tu ya mke wangu. Yaani ninavyokuchukia wewe. Ninavyokuchukia.
Samahani.
Hapa umeletwa kufanya kazi.
Ndio bosi.
Sawa?
Ndio bosi.
Au kule kijijini kwenu ndio huwa unafanya vitu kama hivi? Kuja kusali sali ovyo, kufanya kazi ufanye muda wa kazi unasali. Kwa nini? Chai yangu
Naomba nikuandalie bosi.
muda wangu wa kwenda kazini.
Chai nimeandaa bosi.
Vyombo vyenyewe vichafu hivi. Kwa nini?
Hapana bosi.
Mimi mwenyewe ni mara ngapi nishakwambia wakati dada yako hayupo uje chumbani kwangu kule. Ni mara ngapi nishakwambia?
Bosi samahani, sitaweza kufanya hivyo.
Unajidai una msimamo, unamjua Mungu sana wewe, unamjua Mungu unamjua wewe. Unamjua Mungu wewe?
Hapana bosi, naomba unisamehe, namheshimu sana dada yangu. Sitaweza kufanya hivyo.
Ah. Yaani wewe.
Naomba nikumiminie chai.
Acha, sitaki. Na wewe yani mimi kila siku naongea na wewe vizuri, hutaki kunielewa wewe.
Naomba unisamehe.
Wewe.
Naomba nisamehe bosi wangu.
Kusamehe nini? Kila saa kusamehe nini? Unajidai unamjua Mungu, unamjua Mungu wewe.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe bosi wangu.
Hii chai umeweka nini huko?
Ni viungo tu bosi wangu, nimeweka tangawizi.
Viungo gani hivi umeweka viungo chai mbaya hivi? Tangawizi nini chai mbaya hivi?
Chai ya moto. Haichomi. Sijaungua, haki ya Mungu.
Hujaungua?
Niangalie, sijaungua, haki ya Mungu. Sijaungua, asante Yesu. Asante Yesu, sijaungua. Nakushukuru Yesu.
Hujaunguaje?
Umenilinda tena asubuhi.
Na ndio maana wewe nakwambia wewe ni mshirikina.
Hapana bosi, sio ushirikina. Ni Yesu tu.
Chai yenyewe si moto kabisa, hii nimeweka ya moto kabisa chai.
Ni Yesu. Asante Yesu. Nakushukuru Yesu. Asante Yesu.
Chai moto kabisa hii nimeweka mimi mwenyewe.
Inachoma.
Wewe unasemaje uungui?
Inachoma.
Na ndio maana nilikwambia wewe ni mshirikina wewe.
Hapana, asante Yesu. Inachoma kabisa.
Asante Yesu nini chai?
Sijaungua. Sijaungua. Haki ya Mungu niangalie, sijaungua. Ona, sijaungua mimi.
Wewe ni mshirikina kabisa wewe, nakwambia ukweli.
Yesu nakushukuru jamani. Asante Yesu.
Chai moto kabisa hii.
Asante Yesu. Basi sijaungua mimi. Si kweli, niangalie, niangalie. Sijaungua popote.
Ngoja.
Sijaungua popote mimi bosi.
Hebu angalia hii chai. Ilivyo ya moto. Ya moto kabisa hii.
Ni ya moto bosi. Ndio. Ndio ni ya moto.
Hebu nimwagie mimi nione.